Direct, yani imenyosha hiyo. Hawezi ukaondoa dhambi kwa kuoga, kwa kunawa na sabuni. Hiyo sio korona ndugu yangu. Hiyo sio korona. Dhambi inakamata nafsi. Hapo inatakiwa ipite damu ya Yesu peke yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Yesu, wengine wanasema ni mtume. Yesu ni mtume, ni mtume tu, lakini ni zaidi ya mtume kwa sababu ana uwezo wa ziada. Yeye alitabiriwa tangu Musa, tangu manabii wote alitabiriwa Yesu, alitabiriwa Yesu, manabii wote waliokubwa, lakini Yesu ni mkubwa zaidi yao.
Amen. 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 Amen.
Sasa niulize, ukubwa wake uko wapi? Ukubwa wake Yesu, ukubwa wake Yesu, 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 come on, yes.
Amen.
Manabii wote wanaotajwa duniani wakubwa walivyokufa wakafa moja kwa moja, lakini Yesu alivyokufa akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akafufuka.
Amen. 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 Amen.
You are.
Amen. Amen.
Wengine anasema utakuwa unapiga porojo. Hebu mtumishi fungua Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 1:18.
Biblia inasema Ufunuo 1:18.
Kimbia. Yes. 1:18.
Nitasoma. Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 18, Biblia inasema, na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Yes. Yes. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Yesu yu hai hata milele, ameketi kule mbinguni, ametuandalia makao.
Amen. Amen. Amen.
Tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni, tumeushinda ulimwengu, tunaishi na amani, tunaishi na furaha, tunaishi na furaha mbinguni, tunaingia.
Amen. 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 Amen.
Jesus.
Amen.
Jesus.
Yes.
Tunamwabudu Mungu aliye hai.
Amen.
Hatumwabudu yule aliyekufa akalala moja kwa moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo alipokufa siku ile. Ngoja nikwambie kitu kingine cha ajabu kilichotokea. Biblia inasema katika Mathayo 25, 27, 27 kuanzia mstari wa 54. Biblia inasema kwamba wakati ule ilipofika saa 6 Yesu akakata roho. Hebu sikilizia kilichotoka. Alipokata roho na kuambia misingi ya ardhi ikatikisika, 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 ikatikisika.
Amen.
Oh,
Yes.
come on. Yesu mwana wa Mungu aliposhuka kuzimu ilijua hiki kitu hiki, no, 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 hatuwezi kukaa na wewe Yesu, hebu ondoka Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Watu wakamelika.
Amen.
Biblia inasema kwamba makaburi yakafunuka, watu wakafufuka, waliokufa wakafufuka, wengine wamekufa dhambini.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Sasa nasi tunawatangazia habari za Yesu, mje mfufuke, muwe hai ili mwabudu Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Haleluya,
Amen. Amen.
haleluya, haleluya. Yes, nimekwambia habari kidogo. Mwambie mwenzio, hii ni trailer.
Hii ni trailer.
Hii ni trailer.
Hii ni trailer.
Kesho tunaendelea. Kesho ndo tunafungua ukurasa. We open the new page.
Amen.
The new page of Jesus Christ.
Amen.
The powerful page.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sisi hatukuhubirii Ukristo, no. Tunakuhubiria habari za Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako.
Amen.
That's all we have to do. That's all we do. That's all we tell you. Oh, ili uweze kutoka huko kwenye dhambi, tunakutangazia habari za Yesu.
Amen.
Maana hakuna dini iliyokufa msalabani kwa ajili ya wanadamu, bali Yesu Kristo peke yake. Haleluya.
Amen.
Ngoja tumshukuru Mungu kwa kutupa neema kuwapazia watu sauti hii. Wakasikia.
Wengine huko waliko mapepo yanawasumbua sumbua saizi. We mapepo kama anakusumbua njoo hapa tu. Yeah, au sio rafiki zako. Wengine wanasema nitakufa na mashetani. Rafiki zako. Watu wakikamatwa na mapepo wanapeleka mbuzi, kuku, mapepo yatulie. Kwa Yesu tunakemea pepo, kwa jina la Yesu linatoka.
Amen.
Yes.
Bure kabisa.